Mjini shule bwana, leo tunaambiwaga bwana, mjini shule sio Dar es Salaam, hadi Kenya, yani hadi Kenya ama nchi nyingi tofauti, Marekani. Inawezekana watu wa matapeli bwana wanachuo, kama wanachuo bwana. Leo bwana tumekutana na ndugu yetu bwana hapa Papa Tomaso kutokea Kenya, mwimbaji wa nyimbo za Injili Kenya bwana. Bwana kwanza cheke hapa hadi Kenya matapeli wapo. Hebu cheka kwanza. Hiyo inamaanisha kwamba Papa Tomaso ameingizwa mjini shule. Sasa mjini shule imevuka boda bwana hadi Nairobi, Kenya. Kwa Mheshimiwa William Ruto. Tuambie majina yako, unaitwa nani na unafanya shughuli gani hapa Kenya?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Papa Tomaso kutokea Nairobi, Kenya. Kama vile umesema matapeli, matapeli wapo dunia nzima, sio Tanzania peke yake, hata Nairobi wako pale.
Ehe. Sasa wewe ilikuwaje hiyo moment yako ya kukutana na jamaa?
Mimi nilikutana na hao jamaa, niko tu pilika pilika zangu tu za kutembea tembea hapa mjini Nairobi. Kakutana na jamaa wakisema wana laptop, wana simu. Niangalie kama vitanifaa kwa bei nafuu. Na ukisikia kitu kizuri kinauzwa kwa bei nafuu, kuwa makini sana, usipende vitu vya bei rahisi. Sasa nikasema acha mimi nisogee sogee.
Wasogelee.
Nikasogea sogea bana.
Sasa ili wao walikukuta tu wakakusimamisha ama wewe uliwafuata wakati sehemu wanauza hiyo vitu?
Mimi nilikuwa napita pita, wakanisimamisha wakaniambia tuna vitu tunauza, laptop, vitu vya maana maana, vitu ambavyo vinauza headphone, msimu. Kasema acha nisogelee sogelee angalau nione kama naweza pata cha kwangu. Kumbe walikuwa ni matapeli bana.
Ilikuwaje sasa? Maana hivyo vitu waliweka kwenye duka ama ilikuwa yani vipi yani hasa?
Pembeni pembeni tu, pembeni pembeni tu. Yaani hawa jamaa wanakuwa na simu moja original na moja fake.
Ehe.
Sasa ukishasongea sogea pale wanakuonesha simu original kabisa mpaka unaishika hivi. Lakini una touch kabisa mpaka unaona iko sawa na wakuitisha hela nyingi.
Una touch kabisa.
Unaweza pata wanakuitisha hela kama tuseme kwa mfano kama 5,000 ni kama 100,000 ya Tanzania. Alafu ukishapata ile simu unaiona kabisa ndio hiyo original kabisa, ndio hiyo unashikashika. Alafu anakuambia utoe hela. Si unatoa hela?
Ndio.
Wanashakubadilishia, washakuchenjia. Ni ile ile simu kabisa zinafanana hivi. Kumbe moja simu original, moja bonoko. Kwa hivyo matapeli wako dunia nzima. Ni wanai?
Kenya mnahitaje? Hiyo mnaitwa nini bono?
Inaitwa bonoko, yani simu feki bonoko.
Bonokwa.
Bonoko, simu feki.
Hii mpya hii. Ehe.
Hiyo bonoko, simu bonoko. Si kitu original, ni kitu feki.
Hiyo bonoko hiyo.
Bonoko. Sasa unapata washakuchenjia.
Hiyo Watanzania tumeipata hiyo bonoko.
Sasa wewe kabla uende uanze atukufungua, kwanza kuenda kule nyuma imepigwa super glue, haifunguki ndugu yangu.
Seed.
Baba, ukienda kuifungua hivi ati uweke laini sasa uanze kutumia. Bro, kumbe ni kimchongo tu, wanasema Tanzania kimchongo, skeleton. Inakuwa ni kama skeleton ile.
Ehe.
Sasa ukienda kufungua pale nyuma utapata labda wamekuwekea sabuni ama wamekuwekea mattress. Unaelewa? Wamekuwekea godoro pale ndani.
Godoro.
Sio simu baba. Ni kitu bonoko.
Haya. Twende sasa kwenye story yako. Baada ya kuambia kuna vitu vinauzwa kwa bei rahisi, sasa wewe ukachukua uamuzi gani?
Ai, mimi nikasema acha nisogelee sogelee. Kusogelea pale ni kama nilikuwa nimetupiwa dawa. Akili ikagutuka, Mungu akaniambia hapa mwanangu, hapa ni pabaya. Kiguu na njia. Ai, ikabidi nimegeuza baba.
Ehe. Wale sasa matapeli wa kukushangaa.
Ai, mimi si hapo akili isharudi. Maana wale dawa zao ni kama zilifeili.
Zilifeli.
Walikutana na mtu mbaya, mtu mbadi.
Kipindi hicho tayari umeshaokoka ama ulikuwa bado?
Nilikuwa nimeshaokoka baba.
Ehe.
Nilikuwa nishaokoka.
Kwa hiyo ulivyoachana nao kuondoka zako.
Lakini naamini mchana huo walikuwa wamewaibia watu wengi sana.
Ndio.
Lakini sasa wakakutana na mtu mwenye ako na power za Mungu.
Hebu watumie salamu matapeli wote wa Kenya hapa. Una ujumbe gani kwao? Yaani hawa matapeli wa Kenya hapa. Kwanza ncheke Papa Tomaso.
Huku mnasema panyarodi ama mnasema nini? Vibaka sijui mnasema nini? Mimi niseme jamani, wale watu ambao wanawaibia watu jamani, siku za mwizi ni 40, mkikamatwa mtapigwa.
Vibaka.
Kwa hivyo afadhali muache hivyo vitu mnafanya. Fanya watu watafute kazi ya kufanya. Tafuteni kazi ya kufanya. Kuwaibia watu sio vizuri. Utakutana na mtu mmoja mbaya utamuibia, atapata.
Kazi zipo nyingi.
Kazi ziko nyingi jamani, jishughulishe na biashara. Jishughulishe jamani na kazi, tafuta kazi. Maana ukibisha mlango Mungu anafungua, basi unapata cha kwako.
Ndio.
Vitu usivipende vitu vya watu.
Okay.
Unaweza kutana na watu wabadi bro. So vitu vya watu viache tu jamani. Na ukipata kitu cha mtu kirudishe. Usipende vitu vya watu. Kuna
Huku Bongo wanaita mteremko.
mteremko, usipende vitu vya mteremko.
Yani slope.
Kwa hivyo watu wasipende vitu vya mteremko. Jishughulishe, jitafuta.
Kula haki yako, kula jasho yako.
Inaitwa Papa Tomaso akwepa mtego wa matapeli Kenya.
Papa Tomaso nilikwepa mtego wa matapeli Kenya. So ni vizuri baba, matapeli wako na wananchi wajichunge, hata Tanzania jichunge, wako tu dunia nzima, hata Uganda ukienda wapo, hata Kongo, Burundi, Malawi, Zambia wapo tu. Yani kila nchi iko na mwendazimu wake, iko na mtu mzuri wake, ina tapeli wake. Yani kila nchi iko na kama iko na watu wazuri sokoni, kila soko inakuwaga na mwendazimu. Unajua ni kwa nini? Kila soko inakuwaga na mwendazimu.
Kila soko.
Inakuwaga na mwendazimu.
Ngoja niichunguze hiyo.
Kila soko ukienda ina mtu mwendazimu.
Papa Tomaso, kuna chuo cha utapeli?
Chuo cha utapeli, wale wa jamaa lazima wana chuo chao.
Kinatambulika kiserikali?
Hapana. Kikitambulika na serikali si watakamatwa. Hicho wako na shule yao, lazima wajifunze mbinu ya kuibia wananchi.
Okay.
Lazima wana shule yao, lazima wana shule yao.
Mjini?
Mjini Mjini shule.
shule. Shamba?
Shamba shule.
Shamba kilimo.
Shamba kilimo baba.
Shamba kilimo tunalima.
Wanasema mjini shule, shamba kilimo.
shamba, Asante kwa muda wako Papa Tomaso.
Anaitwa MC Kiwewe. Yaani leo umeamua kunitoa baruti na nduki.
Mjini shule mpaka Nairobi Kenya. Wanasema 254. Asante sana.